Na wewe twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa Baba, hakuna Mungu kama wewe, tunakutumikia.
I want us to go to the book of Isaiah chapter 40.
Nataka mwende kwenye kitabu cha Isaya ule mlango wa 40.
I'm going to read a well-known scripture,
Naenda kuongea kitu ambacho tayari kimeshaweza kinafahamika.
verse 30 and verse 31.
Ule mlango wa lile neno kutoka katika mlango wa 30 na 31.
It says, even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
Neno linasema kutoka Isaya 40 kuanzia ule mstari wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
I want to talk to you today
Nataka kuongea na wewe leo
about a season to mount.
katika majira ya kupanda.
I spoke about the importance of prayer,
Niliongelea kuhusu umuhimu wa maombi,
persistent prayer life, until the things you're trusting God for, they come to pass.
maombi ya kung'ang'ana mpaka kile ambacho namwamini Mungu vinakuja kutimia kwako.
Persistent prayer life
Maombi ya kung'ang'ana
until you see what God promised you.
mpaka uone kile ambacho Mungu amekuahidi.
And I said, when God has heard your prayers,
Na nilikwambia kwamba Mungu anaposikia maombi yako,
learn the secret of praising Him.
jifunze namna ya kumsifu sasa,
Because there's power in praise,
kwa sababu kuna nguvu katika kusifu
which brings restoration to your life
inayoleta uumbaji mpya katika maisha yako,
and brings all the things you have lost.
na unaleta vitu vyote ambavyo umewahi kupoteza.
And I appreciate what Bishop Adebayo spoke yesterday about the importance of praising.
Ninashukuru kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu Adebayo amesema ule umuhimu wa kusifu,
Because praise activates the impossible in your life.
kwa sababu sifa inafungulia vitu katika maisha yako.
But I want you to hear what the word of the Lord is saying right now.
Nataka kusikia neno la Mungu linavyosema sasa.
It says, even the youth
Inasema hata vijana
who are known to be strong
ambao wana nguvu
will become tired and weary and utterly fall.
watachoka na kuweza hata kuzimia,
But those who wait upon the Lord
lakini wale wamngojeao Bwana
shall renew their strength.
watauishwa nguvu zao,
They shall mount up with wings like eagles.
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
They shall run and not be weary.
watakimbia na hawatachoka,
They shall walk and not faint.
watatembea lakini hawatazimia.
You know, there is a lesson that the Bible wants to teach us from an eagle
Kuna somo ambalo tunataka tufundishwe kutokana na tai,
about waiting on the Lord
kusubiri kwa ajili ya Bwana na kupanda juu kama tai.
and mounting up like an eagle. An eagle is a very strange bird.
Tai ni ndege wa ajabu sana,
And the Bible teaches us the secret of waiting upon the Lord
na Biblia inatufundisha namna ya kumgoja Bwana.
using an eagle as a symbol
Mtumie tai kama aina fulani au kama ishara
for us to wait upon the Lord according to the way the eagle does.
kwa kusubiri kwa ajili ya Bwana, tokana na vile ambavyo tai anafanya.
Now let me teach you some few things about an eagle.
Ngoja nikufundishe vitu fulani kuhusu huyu tai.
An eagle is a different type of bird.
Tai ni aina tofauti ya ndege.
It's known to be flying higher than any other bird.
Ni ndege anayeruka juu zaidi kushinda ndege wengine wote,
It's a very strong bird
na ana nguvu.
that does what other birds cannot do.
Yaani huyo tai anaweza akafanya vitu ambavyo ndege wengine wanashindwa kufanya.
And it's important for you to understand an eagle
Ni muhimu wewe kuelewa kuhusu huyu tai
before you can understand the scripture.
kabla hujalielewa andiko,
Because the Bible talks about waiting upon the Lord
kwa sababu Biblia inasema kumgoja Bwana
using an eagle as an example.
akimtumia tai kama mfano.
So when you understand an eagle,
Kwa unapomuelewa tai
you will understand the waiting upon the Lord.
utaelewa maana ya kumgoja Bwana.
Here are some things you must know about an eagle,
Kuna vitu unatakiwa uelewe kuhusu huyu tai,
which I believe are very important.
naamini kabisa ni vya muhimu kwako.
An eagle, when it lays its eggs,
Tai anapotaga mayai
It does not lay its eggs like any other bird.
Hatagi mayai tu kama aina fulani ya ndege wengine.
An eagle builds its nest with thorns.
Anajenga kile kiota chake sehemu yenye miba.
It doesn't use ordinary sticks.
Hatumii tu vitu vya kawaida au miti ya kawaida.
It uses thorns to build a nest.
Anatumia miba ili kujenga kiota chake.
And after putting the thorns,
Na anapoanza kuweka yale mazingira ya kiota, ataweka majani pale na majani pale katika hiyo miba.
it will put some leaves on top of the thorns. Layers of leaves.
Yaani majani yamejaa.
It puts 7 layers of leaves
Anaweka majani ya kiasi kikubwa
on top of the thorns.
juu ya miba.
And when the eaglets are born,
Pale sasa vile vitoto vinavyotoka kwenye mayai
they will start living on top of the leaves.
wataanza kuishi kwenye yale majani,
But they do not know that there are thorns underneath.
lakini hawajui kwamba chini kuna miba.
And as the eaglet starts growing,
Na vinapoanza kukua
as the eaglet starts growing,
vile vitoto vya ndege,
the eagle will come and remove one layer of leaves.
tai atakuja na atatoa nani fulani ya majani.
And as the eagles grow,
Wale tai wanapoendelea kukua,
it comes to remove another layer of leaves.
anakuja tena anaondoa kipande fulani cha majani.
I want you to know that as you grow in Christ,
Nataka wewe uelewe, unapokuwa kwa Kristo,
as you are raised to become an eagle of the Lord,
kwa sababu unainuliwa kuwa tai wa Mungu,
God is causing situations
Mungu anakuletea mazingira fulani,
to remove layers of comfort
anaondoa ule uzoefu au mazingira ya uzoefu ulionayo katika maisha yako.
in your life. You can never become what God has intended
Hautaweza kuwa vile ambavyo Mungu amekukusudia
if you are living in full comfort.
kama umekaa sehemu ambayo umeizoelea.
God removes one layer of comfort.
Mungu ataondoa aina fulani ya mazoea.
And after a certain time, you will feel a little bit of thorns.
Baada ya muda fulani utaona kama umechomwa na miba,
But well, they're not that bad.
lakini sio mbaya sana.
And when God sees that you are used to this level of discomfort,
Na Mungu anapoona kwamba tayari umeshapata tena mazoea na kile kitu,
He comes to remove another level of comfort
anakuja tena anatoa aina fulani tena mazoea kwako,
so that discomfort can grow.
ili sasa mazoea tena yasiwepo,
Discomfort can start growing
ili sasa mazoea yaanze tena kuwepo katika maisha yako.
in your life. There are people in here who say, why when I got born again,
Kuna watu hapa, kwa nini baada ya kuokoka
things were so nice.
mambo yalikuwa mazuri kabla sijaokoka, lakini sasa
But right now, I experience some form of discomfort.
ninaona kwamba mazingira sio mazuri tena?
Welcome to the world of eagles.
Njoo karibu katika mazingira ya tai.
God is removing the leaves
Mungu anaondoa majani kwenye maisha yako
to bring discomfort in your life.
ili alete mazingira ambayo sio mazuri kwako.
There is a reason for that.
Kuna sababu kwa ajili ya hilo.
The eagle will keep removing the leaves.
Tai ataendelea kuondoa majani.
The eagle will keep removing the leaves until the whole nest
Tai ataendelea kuondoa majani kwenye kiota mpaka kiota chote kimeondoka, kimebaki miba tu.
is just thorns. You cannot run to the east or the west.
Huwezi ukakimbia mashariki wala magharibi,
Every corner of the net is thorns.
kila mahali tayari kuna miba,
And you start feeling uncomfortable.
na sasa unaanza kujisikia hauko vizuri.
So when the eagle feels uncomfortable,
Kwa hiyo yule tai anapojisikia yuko vizuri,
the mother eagle will come
yule mama wa yule tai atakuja
and will stand on top of the nest
na atakaa juu ya kile kiota
and stretch its wings, hovering over the nest,
na atanyosha mabawa yake kwenye kiota chote,
showing the eaglets, you also have the wings.
akiwaonyesha wale watoto kwamba na nyie pia mna mabawa.
If you want to conquer the discomfort, stretch your wings and fly.
Kama mnataka muondoke katika hiyo hali, nyosha mabawa na upae.
Join me in the sky.
Niunge mimi, twende angani,
Walk with me in the sky.
twende pamoja angani.
If you stay in the nest, there are thorns.
Ukiendelea kubaki kwenye kiota kuna miba, ila ukienda angani
If you go in the sky, you are afraid to crash.
utaogopa kuanguka.
You have to choose between the thorns and the step of faith to go out and fly.
Kwa utaamua kati ya miba au na ile imani ya kutoka nje na kupaa.
I want to tell you Today that many times when the apostle preaches, when the apostle speaks, he is showing you, you also have the wings.
Nataka nikwambie leo kwamba mara nyingi mitume wanapohubiri, mitume wanapoongea, anakuonyesha wewe kwamba na wewe una mabawa, na wewe pia unaweza ukapaa, unaweza kufanya ninachofanya,
You also can fly. You can do what I'm doing. You can step into what I've stepped into.
unaweza ukaenda sehemu ninapoenda.
Every time he gives you a testimony, he tells you what he has been through.
Kila anapokupa ushuhuda anakuambia kitu alichopitia, anakupa changamoto, anakuambia
He challenges you. He's telling you the reason you are in discomfort, you are not willing to fly.
kwa nini uko katika mazingira hayo, kwa sababu uko tayari kupaa.
Stretch your wings and fly.
Nyoosha mabawa yako na upae.
And the eaglets will complain.
Kwa hiyo hata hutajali wale watoto watakachosema.
And one eaglet will say, I want to fly.
Vile vitoto vitasema tunataka kupaa.
And the eagle will stretch its wings and take the eaglet, put it on its back, and fly with it.
Kwa hiyo yule tai atanyosha mabawa, atawatoka vile vitoto vya, ataweka nyuma, atapaa pamoja nao.
When it's up there, the eagle will turn
Akiwa nje kule, yule tai atageuka
so that the eaglet will fall.
ili vile vitoto vianguke.
And the eaglet will try to fly, battling with its wings.
Kwa vile vitoto vitajaribu kupaa na mabawa yake, na vitapiga kelele, ninakufa.
And it will scream, I am dying. And the eagle will come with a fast speed to carry the eaglet again and make sure it doesn't crash.
Na yule tai mama atakuja na spidi ya haraka sana, atavibeba tena na kuhakikisha kwamba havidondoki.
It will come to carry it and fly with it again.
Itakuja kuvibeba na kuvipandisha tena juu.
There are pastors in here.
Mitume hapa, kuna wahubiri hapa,
There are ministers in here that the apostle will take you and say, go fly.
kwamba mtume atakuchukua, atasema nenda kapae, nenda kapae.
Go fly. And as you're trying to fly, the ministry is not working.
Na unapojaribu kupaa, huduma haiendi vizuri, kanisa haliendi vizuri, biashara haiendi vizuri, na atakuja tena, atakuwa chini yako, atakuinua tena na kusema mwanangu, njoo na mimi, nataka uje namna kupaa.
The church is not working. The business is not working. And he will come again and get under you and lift you again and say, my son, come with me. I want you to know how to fly. He will raise you again and show you how to fly.
Atakunyanyua tena, atakuonyesha namna ya kupaa, na atakutupa tena.
And he will throw you again. So when he throws you, the devil tells you he does not like you.
Anapokutupa tena, Ibilisi anakuambia sasa hakupendi.
Why is he taking you through so much?
Kwa nini anakupitisha katika mengi?
But I want you to know, when you're pushed to the limit, it's because the apostle believes that you are an eagle.
Lakini nataka nikwambie, unapopelekwa mwisho, kwa sababu mitume wanaamini kwamba wewe ni tai, kwamba unaweza ukapaa, kwamba unaweza ukapaa, unaweza ukapata alichokipata yeye.
You can fly. You can fly. You can achieve what he has achieved. You can see God that he sees.
Unaweza ukamwona Mungu kama anavyomuona.
And as you battle to fly, your wings will be strong.
Kwa unapojing'ang'ana ile kupaa, mabawa yako yatapata nguvu, mabawa yako yatapata nguvu, utaweza kupaa tena, utakuwa unaweza tena kupaa.
Your wings will be strong. You'll be able to fly again. You'll be able to fly again. There are people in here that God is saying, I am raising you to become eagles.
Kuna watu hapa kwamba Mungu anawaambia mimi ninakuinua ili uwe tai.
The storms in your life, the discomfort in your life, the pain in your life, I want you to know how to fly.
Yale mazingira katika maisha yako ambayo tayari ni mazoea, imekuwa ni maumivu, nataka nikufundishe namna ya kupaa.
I want you to know how to fly.
Nataka ujue namna ya kupaa.
When an eagle has learned how to fly
Tai akishajifunza kupaa
and is starting to grow strong, it develops wings, feathers, very strong feathers,
na anaanza kuwa mkubwa, anapata mabawa mapya, anapata manyoya hapa, mabawa ambayo ni ya nguvu, mabawa ambayo ni yana nguvu.
very strong feathers. An eagle does this once every year.
Na tai anafanya hivi kwa mwaka mara moja.
An eagle goes on the mountain once every year.
Tai anaenda kwenye mlima mara moja kwa mwaka,
It looks at its feathers.
anaanza kuondoa
The feathers that have scratches or broken, the eagle removes those feathers and throws them away.
yale mabawa anayaondoa ambayo tayari yamevunjika vunjika yale mabawa. Tai anayaondoa yale mabawa na anayatupa.
And when it removes them, blood comes out.
Anapoyatoa damu inatoka.
It removes those feathers, then stay on the mountain for new feathers to grow.
Anatoa yale mabawa akiwa pale kwenye mlima ili asubiri mabawa mapya yaote.
If you are going to be an eagle, the Lord will be taking you to the mountain to remove your old feathers so that he can build new feathers for you to have strength to fly again.
Kama unataka kuwa tai, Bwana atakuwa anakuchukua kwenye kupeleka kwenye mlima ili akaondoe yale mabawa ya zamani, ili aweze kukuumbia mabawa mapya, ili wewe uwe na nguvu ya kupaa tena.
Eagles have moments of mountain.
Tai wana muda wa kuelekea kwenye mlima.
Eagles have seasons of a mountain where they remove their feathers to build new feathers.
Tai wana majira kwenda kwenye mlima, wanapoenda kutoa yale mabawa ili yatengenezwe mabawa mapya.
That is the nature of an eagle.
Hiyo ndio asili ya tai.
When you are an eagle, God gives you times and moments to pull out your feathers, to go through bleeding, to go through pain, so that he can build new feathers that are going to help you to fly.
Kwa sababu wewe ni tai, Mungu anakupa nafasi na muda kuondoa yale mabawa, kupitia kutoka damu, kupitia maumivu, ili aweze akajenga au akauishe mabawa ili aweze kukusaidia kupaa.
And then the Bible says, an eagle waits.
Biblia inasema tai anashinda
It says, those who wait upon the Lord.
wale wamngojeao Bwana,
Those who wait upon the Lord.
wale wamngojeao Bwana.
This is one thing about an eagle.
Hii ndio kazi ya tai.
When it's time to fly,
Ikiwa ni muda wa kupaa,
every bird takes off.
kila ndege anakimbia mbele yake.
The sparrows and other birds just fly.
Nani vingine vindege vingine vinakimbia, lakini tai hafanyi hivyo.
An eagle doesn't do that. An eagle does not fly from a soft space.
Tai hawezi kuondoka sehemu ambayo ni laini.
It flies from a rock.
Anatoka kutoka kwenye mwamba.
It wants a strong foundation
Anataka awe na msingi mzuri ili aweze kunyanyuka kupaa.
in order to take off. An eagle believes in the apostles' foundation.
Tai anaamini katika misingi ya kitume,
It believes in a strong foundation in order to take off.
anaamini katika misingi iliyo imara ili aweze kunyanyuka.
So what an eagle does, it goes and waits on the rock.
Kwa hiyo tai nini anafanya? Anaenda anasubiri
And it watches other birds flying,
kwenye, akiangalia ndege wengine wanapaa wakitokea kutoka kwenye mchanga, lakini tai wala hana shaka wala kama wewe ni tai wala huwezi kupelekwa wala huwezi kuondoshwa na watu wengine wanapoondoka mbele yako, watu wengine wanapoolewa kabla yako, wakati watu wengine wakifanya vitu kabla yako.
taking off from the soil. And an eagle is not moved. If you are an eagle, you are not moved when other people take off before you, when other people marry before you, when other people do things before you. You know how to wait on the rock, on the foundation of the apostle.
Unajua namna ya kusubiri kwenye mwamba katika misingi ya kitume.
You wait upon the rock.
Unasubiri na kumngoja Bwana, unasimama na kukaa kwenye mwamba, unasubiri kwa muda wako, kwa muda wako, muda wa Bwana, ili akuonyeshe na kuelekeza.
You stand on the rock. You're waiting for your time, for the time of the Lord to lead you and guide you. Never mind who is moving.
Hakuna mtu atakayeweza kukuondoa pale.
Tell your neighbor, say, neighbor, don't be shaken when they leave before you.
Mwambie jirani yako, usiwe na mashaka wenzako wanapotangulia.
Say, neighbor, don't be shaken when they are blessed before you.
Sema jirani, usiwe na mashaka wenzako wanapobarikiwa kabla yako.
Say, neighbor, don't be shaken when they prosper before you.
Sema jirani, usitikisike wenzako wanapofanikiwa kabla yako.
Say, neighbor, wait upon the rock.
Sema jirani, mngoje Bwana, majira yako yapo karibu kuja,
Your season is about to come. Your season is about to rise.
majira yako yanakaribia kunyanyuka.
The Lord is about to guide you.
Bwana anakuja kukuongoza, Bwana anakuja kukuongoza.
The Lord is about to lead you. Wait on the rock.
Subiri kwenye mwamba katika muda ulio sahihi, majira yako yatanyanyuka.
In due time, your season will rise. Another thing that an eagle does, when it's standing on the rock, it pulls out its wing
Kitu kingine ambacho tai anafanya anaposimama kwenye mwamba, ananyoosha mbawa zake
and it looks at the feathers.
na anaangalia katika mabawa yake.
It doesn't look at the wing.
Haangalii katika upepo, yeye anaangalia mabawa, anaangalia mabawa.
It looks at the feathers. It checks the feathers. It can see the direction of the wind
Yanaweza akaona ule mwelekeo wa upepo kutokana na mabawa.
according to the feathers.
Yaani hawezi kuangalia mwelekeo wa upepo, anaangalia mabawa.
If the feathers are blown to the north,
Kama mabawa yanaelekea kaskazini, ina maana upepo unavuma kuelekea kaskazini.
then the wind is going to the north. If the feathers are blown to the east,
Kama mabawa yanaelekea mashariki, ina maana upepo unaelekea mashariki.
then the wind is going to the east. Now, an eagle has to find out
Kwa sasa tai anabidi afikirie
which direction is it going.
ni upepo unaelekea uelekeo gani.
If the eagle is going west
Kama yeye tai anaelekea magharibi
and the feathers are blown east,
na mbawa upepo unaonekana kama unavuma mashariki,
the eagle does not fly.
tai hanyanyuki, anasubiri, kwa sababu anajua
It waits because it knows the direction of the wind.
mwelekeo wa upepo
It's not favorable to it.
sio mzuri kwa ajili yake.
So it waits.
Kwa hiyo anasubiri.
A Christian needs to know how to check the direction of the Holy Spirit
Mkristo anatakiwa aelewe namna ya kuangalia mwelekeo wa Roho Mtakatifu wakati unamgoja Bwana.
while waiting upon the Lord. Check where is the Holy Spirit blowing to.
Hebu angalia Roho Mtakatifu anavuma wapi.
If he's blowing contrary to where you want to go,
Kama anavuma tofauti na unapotaka kwenda wewe, usiende, subiri.
don't go. Keep waiting. When he blows your direction, it's your time to go.
Akivuma upande wako, ni muda wako wa kwenda.
When the wind blows the direction of the eagle,
Pepo unapovuma, mwelekeo wa tai,
the eagle will take off.
tai atanyanyuka,
And when the eagle takes off, it does not fly.
na tai anaponyanyuka hapai.
Other birds fly.
Ndege wengine wanapaa, ila tai hapai.
The eagle does not fly. It stretches its wings wide
Ananyoosha mabawa yake sana
and it glides on the wind.
na anategemea upepo ule.
The wind will get under the wings of an eagle.
Ule upepo utaingia chini ya mbawa za tai, na ule upepo utaupeleka tai.
And the wind will carry the eagle. So the eagle, as it goes up, it doesn't go up by its own strength.
Kwa tai anapoenda juu, haendi juu kwa nguvu zake yeye,
It goes up through the strength of the wind.
anaenda juu kutokana na ile nguvu ya upepo.
That's one thing strange.
Kuna kitu cha ajabu hapa.
The stronger the wind,
Upepo unapokuwa mkali,
the faster the eagle flies.
ndio tai anapaa kwa haraka.
The stronger the wind, the more the progress of an eagle.
Upepo unapokuwa ndio tai anazidi kusonga mbele.
People who are eagles, the bigger the opposition,
Watu ambao ni tai hawaangalii wale wao kinyume nao,
the stronger they become.
ndio jinsi wanavyokuwa wakuu.
The bigger the wind, the higher they go.
Upepo unapokuwa mkubwa, ndio juu wanavyokwenda,
Because they ride on top of the wind.
kwa sababu wanategemea ule upepo.
An eagle will glide on the wind.
Tai atatembea kwenye ule upepo akiutegemea, atautegemea ule upepo,
It will glide on the wind. It glides on the wind.
atautegemea ule upepo kwenda, kwa sababu tai anategemea ule upepo.
Because an eagle depends on the wind. A Christian who is an eagle must depend on the Holy Spirit to carry him.
Kwa hiyo Mkristo ambaye ni tai lazima amtegemee Roho Mtakatifu ili ambebe, na anapoenda
And as he glides, he will pass the sparrows and other birds.
ataondoa yale maumivu, na ataondoa wale wengine, na ataweza kusema sio nguvu zangu, sio uwezo wangu,
And he will be able to say, it's not by might, it's not by power, but it's by the Spirit of the Lord.
bali ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Everything I have achieved, I achieved it because the Spirit carried me.
Kila nilichokipata nimekipata kwa sababu Roho Mtakatifu alinichukua, Roho Mtakatifu aliniinua, nilinyoosha mbawa zangu ili niweze kutegemea ule upepo
The Spirit lifted me. I stretched my wings to ride on the wind and achieve what God has intended for me.
na kupata kile ambacho Mungu amenikusudia.
The Holy Spirit will carry you to your destiny.
Roho Mtakatifu atakupeleka kwenye hitimisho lako.
When you are an eagle, when you are an eagle, you can be carried by God.
We ukiwa kama tai, ukiwa tai utakuwa unatumiwa na Mungu.
Eagles use storms to strengthen themselves.
Tai wanatumia na dhoruba ili wajiimarishe.
Eagles are not afraid of storms because storms strengthen their wings.
Tai hawaogopi dhoruba, kwa sababu dhoruba zinawatia nguvu.
Storms make them succeed.
Dhoruba zinawafanya waweze kusonga mbele.
The more the storm, the faster the eagle.
Dhoruba zinapoongezeka ndio anavyokuwa namna tai anavyokuwa anaenda haraka.
The more the storm, the more the storm, the higher the eagle goes.
Dhoruba inapokuwa kubwa ndipo tai anavyozidi kwenda juu.
When the storm increases, the speed of an eagle increases.
Dhoruba inapoongezeka ndio ile uharaka wa tai unapokuwa.
God is waiting for people who will be like eaglets, who will be taken, lifted up, thrown down, to experience who they are.
Mungu anasubiri watu wa namna hiyo, watu watakaokuwa kama tai ambao watanyakuliwa, watanyanyuliwa juu, wataangushwa ili waweze kupata ule uhalisia wa kitu fulani.
Because a lot of things in your life, you can't achieve them unless you are pushed to the limit.
Kwa sababu vitu vingi katika maisha yako huwezi ukavipata mpaka umesogezwa ile sehemu ya mwisho kabisa, una sehemu ya kuangalia.
A lot of things in your life, you can't achieve them unless someone pushes you.
Vitu vingi katika maisha yako huwezi kuvipata mpaka mtu amekusukuma.
You can't achieve them unless life pushes you.
Huwezi ukavipata mpaka maisha yao yamekusukuma.
A human being enjoys comfort.
Mtu wa kawaida anapenda ile hali ya mazoea au uhalisia fulani aliyouzoea.
So God brings issues
Kwa hiyo Mungu anakuletea mambo au jambo ambalo litakusukuma.
that should push you.
I remember the story of a king
Nakumbuka historia fulani ya mfalme
who made an announcement
ambaye alitoa tangazo
and told all the young men in his nation.
na kutoa hilo tangazo kwa watu wake.
He said,
Alisema,
I want to give my daughter
nataka nimpe mwanangu wa kike kwa mwanaume mmoja hapa.
to one of you. They were gathered in a stadium.
Kwa akawakusanya vijana,
Young man. He said, I want one of you to marry my daughter.
nataka mmoja wenu nyewe vijana wa kiume muoe binti yangu,
And whoever marries my daughter can ask for whatever he wants.
na yeyote atakaye muoa binti yangu anaweza akaomba chochote anachotaka, nitampa.
I'll give it to him. Any level of wealth,
Chochote, aina yoyote ya utajiri anaotaka nitampa.
I will give him. Whoever marries my daughter.
Yoyote yule atakaye muoa binti yangu.
And he said, who amongst you want to marry my daughter?
Akasema, katikati yenu ni nani anataka kumuoa binti yangu?
A lot of young people came forward.
Watu wakaanza kutoka mbele, akasema tunataka kumuoa binti yako.
And they said, we want to marry your daughter. And the king said, okay.
Mfalme akasema sawa,
Once you qualify
utakapokuwa na zile sifa za kumuoa binti yangu,
to marry my daughter, ask whatever you want.
omba chochote utakacho, nitakupa.
It will be given to you. They said, okay.
Akasema sawa.
And the king said, let's go inside the stadium.
Mfalme akasema twende kwenye ule uwanja, na akawaambia
And he said to them, we are going to do a swimming competition.
tutaenda kufanya nani ya kuogelea, mchezo wa kuogelea.
The one who can swim from this side of the swimming pool to the other side
Yule atakayeogelea kuanzia hapa mwanzo mpaka ule upande wa pili na atakuwa wa kwanza, atamuoa binti yangu.
and arrive first will marry my daughter. And people said, yes, we are ready for the challenge.
Na watu wakasema ndio, tuko tayari kwa ajili ya hilo jambo.
And as they were waiting at the bank of the swimming pool,
Na walipokuwa wakisimama pale mwanzoni au kando kando ya ile nani,
they just heard a sound from the sky.
wakasikia sauti kutoka angani.
And amongst those people who were waiting,
Na katika wale watu waliokuwa wakisubiri kulikuwa kuna kijana mmoja
there was a young man who was hated by many people.
alikuwa anachukiwa na watu wengi, alikuwa na maadui wengi.
He had a lot of enemies. So the enemies were looking at him, saying, what do you want?
Kwa maadui walikuwa wanamwangalia, unataka nini?
He said, I also want to marry the king's daughter.
Akasema na mimi pia nataka nimuoe binti wa mfalme.
And they said, you can never.
Wakasema wewe huwezi, sisi tutaogelea haraka zaidi yako.
We will swim faster than you. And as that young man was waiting, and everybody else, they heard a sound of a helicopter
Wakati wakisubiri na kila mtu, wakasikia sauti ya helikopta angani.
in the sky. And when the helicopter arrived, they were all looking at it.
Ile helikopta ilipofika, watu walikuwa wanaangalia juu.
The door of the helicopter was opened.
Milango ile helikopta ikafunguka.
And when the door was opened, then they heard another sound,
Na ile milango ilipofunguka, wakasikia tena sauti nyingine,
which is a splash of water.
vitu vimeanguka kwenye maji.
It's because out of the helicopter, they threw crocodiles into the swimming pool.
Ni kwa sababu kutoka kwenye ile helikopta wakarusha mamba kwenye ile maji, yakaingia kwenye ile dimbwi la maji waliokwenda kuogelea.
So the swimming pool was now full of crocodiles.
Kwa hiyo yale maji yalikuwa yamejaa mamba.
And the king said, the one who gets the other side first
Mfalme akasema sasa atakayekuwa wa kwanza kufika upande wa pili atamuoa binti yangu.
will marry my daughter. A lot of young men said, okay,
Watu walivyoona vile wakasema, tunamtaka kweli binti yako, lakini tunaogopa hawa mamba.
we want your daughter, but we are scared of crocodiles. And they started leaving.
Kwa hiyo wakasema tunaacha.
And most of them, they were waiting, wondering, how are we going to go through this?
Sasa wengine waliokuwa wanafikiria tutapitaje kwenye haya maji.
Those who hated that young man said, this is a good chance to kill him.
Wale waliokuwa wanamchukia yule kijana wakasema ni muda mzuri wa kumuua huyu kijana.
So they went and pushed him
Kwa hiyo wakaenda wakamsukumiza yule kijana katika ile dimbwi la maji.
into the swimming pool. When he landed in the swimming pool, he realized, here, if I don't swim well, I am going to die.
Alipoingia kwenye yale dimbwi la maji, alijua hapa kama sitaogelea vizuri ninakwenda kufa.
So he started swimming, running away from the crocodiles.
Kwa hiyo akaanza kuogelea, anakimbia, anawakimbia mamba, akiwakimbia mamba.
He ran away from the crocodiles. As they were coming, he swerved.
Walipokuwa wanakuja, yeye anakimbia, anaongeza nguvu ili awaache mamba.
He was just running away from the crocodiles. He got to the other side.
Akajikuta amefika upande wa pili.
When he came out, the nation was standing.
Alipotoka nje, taifa zima likanyanyuka likampigia makofi kwa sababu ameenda upande wa pili.
They were celebrating him because he has gone to the other side. And when he got to the other side, the king came to him.
Alipokuwa upande wa pili, mfalme akaja kwake.
I want you to hear this.
Nataka usikilize hizi.
The king came to him and said, congratulations.
Mfalme akaja kwake akasema hongera sana.
And he said, what do you want?
Akasema unataka nini?
You can marry my daughter, but what do you want?
Unaweza kumuoa binti yangu, unataka nini?
You know what that young man said?
Akasema yule kijana, nani aliyenisukuma?
He said, who pushed me? Who pushed me?
Nani aliyenisukuma?
Show me the person who pushed me.
Nionyeshe yule mtu aliyenisukuma.
Don't tell me about your daughter.
Usiniambie habari ya binti yako.
Don't tell me about the riches.
Usiniambie habari ya utajiri.
I want to know who pushed me.
Nataka kujua nani amenisukuma.
I want to fight the man who pushed me.
Nataka nipigane na huyo mtu aliyenisukuma.
There are people in here.
Kuna watu hapa, Mungu atatumia watu awasukume, kwa sababu huwezi kwenda wewe peke yako, hauwezi kwenda wewe peke yako, huwezi kwenda wewe peke yako, unaogopa.
God will use people to push you because you cannot go by yourself. You cannot go by yourself. You cannot go by yourself. You have fear. God will look at your enemies and talk to your enemies.
Mungu atatumia maadui zako, ataongea na maadui zako.
That is my son.
Huyu ni mwanangu, msukumeni, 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 na watakusukuma, na watakapokusukuma utaogelea hivyo hivyo, utaogelea tu hivyo hivyo.
Push him. Push him. Push him. And they will push you. And when they push you, you will go through. You will go through. You will swim through. When you get to the other side, when you get to the other side, don't find out.
Ulipofika upande wa pili, ulipofika upande wa pili utajua.
Don't try to find out who pushed you.
Usitake kujua nani aliyekusukuma, haijalishi nani alikuongelea, haijalishi nani anakupinga, haijalishi nani aliyekusukuma chini.
It doesn't matter who lied about you. It doesn't matter who criticized you. It doesn't matter who pushed you down. It doesn't matter who is against you.
Inachomaanisha nani uko kinyume chako.
The important thing is you went through.
Cha muhimu ni hiki: ulienda salama, ukaenda upande wa pili, ulienda ukaenda upande wa pili.
You got to the other side. You went through. You got to the other side. I release in your life people who will push you.
Katika maisha yako watu watakaosukuma ninawaachilia ili waweze kufanya uogelee.
I speak in your life people who will push you.
Watu watakao kusukuma, watu watakao kusukuma ili uweze kuogelea, ili uweze kuendelea.
People who will push you to start swimming, to go on. Never mind who is pushing you.
Usijali anayekusukuma, wewe nenda, nenda upande wa pili.
Go through. Get to the other side. You are an eagle.
Wewe ni tai, wewe ni tai, wewe ni tai.
You are an eagle. You are an eagle. You are not an ordinary bird.
Wewe sio tu ndege wa kawaida, wewe ni tai.
You are an eagle. What the Lord has laid in your life, let it come to pass.
Kitu ambacho Bwana amefanya kwenye maisha yako lazima kitatimia.
Let Jehovah push you.
Acha Mungu akusukume, acha maadui wakusukume, acha mazingira yakusukume, acha changamoto zikusukume.
Let the enemies push you. Let situation push you. Let challenges push you. I speak upon your life.
Ili naongea kuhusu maisha yako, wala hautaweza kushindwa, hautashindwa,
You shall not fail. You shall not fail. You shall not drown. The crocodiles of this life shall not consume you.
wala mamba wa maisha haya hawatakumeza.
The challenges of this life shall not consume you.
Changamoto za maisha haya havitakumeza,
Greater is he that is in you than he that is in the world.
kwa sababu ni wewe.
Tell your neighbor, say, neighbor, keep on going.
Kugeukia jirani, mwambie jirani, endelea kwenda mbele, usipigane.
Don't find out who pushed you.
Nani aliyekusukuma?
Tell the master what you want.
Mwambie mchungaji wako kile unachokitaka, mwambie mkubwa wako kile unachokitaka, mwambie bosi wako kile unachokitaka.
Tell the master what you want. Tell the master what you want. Ignore who pushed you.
Usitake kujua aliyekusukuma.
Look at the master and say, Master, this is what I want.
Mwangalie mkuu wako na kumwambia mkuu, hichi ndicho ninachokitaka, hichi ndicho ninachokuamini kufanya, hichi ninachokuamini ninachotaka kufanya.
This is what I'm trusting you for. This is what I'm trusting you for. He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye uweza,
He is an excellent God.
ni Mungu mwenye uweza, atakunyanyua kama tai.
He will raise you like an eagle. Those who wait upon the Lord shall renew their strength.
Wale wamngojeo Bwana wataumbiwa mabawa mapya, watapanda kama, watapata mabawa na kupaa kama tai, watatembea hawatazimia.
They shall mount up with wings like eagles. They shall walk and never be weary. Those who wait upon the Lord, those who wait upon the Lord will have an experience that no man will comprehend.
Wale wamngojeo Bwana, wale wamngojeo Bwana, kama wana uzoefu au wanaweza kufanya.
Rise up on your feet right now.
Simama kwa miguu yako sasa.
I want you to talk to the Lord.
Nataka kusema na Bwana,
I want you to talk to the Lord and say, Lord, I want to mount up
nataka useme na Bwana na kusema, Bwana, ninakwenda kunyanyuka katika utii wa Roho wako.
in obedience to your spirit. I want to mount up.
Nataka kunyanyuka, nataka kunyanyuka
I want to mount up in obedience to your spirit.
kuwa na utii na Roho wako.
I want to mount up in obedience to your spirit.
Nataka kunyanyuka katika utii wa Roho Mtakatifu.
I want to rise carried by your spirit.
Nataka ninyanyuke ili roho yangu ibebwe.
I want to rise carried by your spirit.
Nataka ninyanyuliwe na Roho wako.
I want your spirit to carry me.
Nataka Roho wako anibebe.
I want your spirit to walk with me.
Nataka Roho wako atembee nami.
I want your spirit to be with me.
Nataka Roho wako awe pamoja nami.
To the glory of your name. I want your spirit to take me to another level.
Nataka Roho wako anipeleke hatua nyingine.
Everybody right where you are.
Kila mtu aliyeko hapa, nataka umwambie Mungu,
I want you to tell God, I no longer want human efforts.
Sitaki tena ile nguvu ya kibinadamu.
I no longer want human might.
Sitaki tena ile nguvu, uwezo wa kibinadamu.
But I want your spirit to carry me.
Ila nataka roho wako aniongoze.
Talk to the Lord right now.
Ongea na Bwana sasa.
Oh,
Na makura ya ndere ribasia.
Tell the Lord, I want your spirit to carry me.
Mwambie Bwana, nataka roho wako aninyenyue.
I want your spirit to carry me.
Nataka roho wako anibebe. Rabosika ya ndere ribasia.
May your spirit carry me, Lord.
Acha roho wako anibebe Bwana.
May your spirit carry me, Lord.
Acha roho wako anibebe na kuniongoza.
Let your spirit carry the sons of EFATHA Ministry.
Acha roho wako awaongoze watoto wa EFATHA.
Let your spirit carry the daughters of EFATHA Ministry.
Acha roho wako awaongoze mabinti wa EFATHA.
Let your spirit walk with your people.
Acha roho wako atembee na watu wako.
Let your spirit be revealed to your people.
Acha roho wako afunuliwe kwa watu wako.
Oh, I worship you, Jesus.
Ninakuabudu Yesu.
Worship you, Jesus.
Mwabudu Yesu.
Worshipers, come back to the stage.
Waimbaji, pandeni jukwani
Let us walk
ili tutembee
and experience who you are, O God.
na ili tukutane na ile nguvu ya Mungu.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya Yesu.
Let's worship the Lord. Let's worship the Lord.
Acha tumwabudu Bwana.
Right where you are, just raise your hands and just worship the Lord.
Nyoosha mikono yako mwabudu Bwana.
Don't ask for anything. Don't ask for anything.
Usiombe chochote.
Just worship Him.
Mwabudu tu yeye.
Give Him the glory and the honor.
Mpe utukufu na heshima.
Lift up His name, which is above every other name.
Linyanyue jina lake ambalo ni jina lipitalo majina yote.
Worship the King of Kings and the Lord of Lords.
Mwabudu mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
He reigns forever.
Yeye anamiliki na kutawala milele.
He is an awesome God.
Yeye ni Mungu mzuri.
We give Him the praise.
Tunampa utukufu.
We give Him the glory.
Tunampa utukufu.
We give Him the honor.
Tunampa heshima.
Let's worship Him.
Mwabudu.
Hallelujah, Jesus.
You deserve the glory
Don't ask for anything, just worship him.
and the honor.
Wengine wote tuabudu.
Lord, we lift our hands to worship as we lift your holy name.
Worship him.
You deserve the glory and the honor.
Worship the name of Jesus. It's above every other name.
Mwabudu katika jina la Yesu.
Lord, we lift our hands to worship as we lift your, you deserve the glory.
You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
Father, no one else like you. Father, we worship in the morning. Father, we bow before you as we declare in the morning, glory. Father, you deserve the praise. It is well with my
Oh, Yamanesa Babush.
soul.
Oh, no one, no one like you, Lord.
Male shindo lale salabo.
Nobody like you. Nobody like you, God.
Le sibale kurales.
Father, we love you, God. There's no one like you. Father, we worship. Father, we declare your glory. It is well with my soul, Jesus.
Is well in my soul.
Oh, we love you, God. Love you, we love
Oh, unastahili heshima Mfalme, hakuna kama wewe Bwana mabwana, unastahili kupewa sifa na utukufu.
you. It is well with my soul. It is well with my soul.
No one like you, Lord.
My soul,
We give you honor. We give the
my soul, my soul.
hallelujah. Oh,
It is well with my soul.
oh.
Father, it is well. Father, it is well with my soul.
Yes, Lord.
Give you worship with the Lord.
Yes, we worship.
Grace is sufficient.
Oh, God.
It is well.
Hakuna kama wewe Bwana mabwana.
It is well with my soul.
Is well.
Father, it is well. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo
Yes, God.
Roho yangu
Yes.
na
Trales
ikuimbie
ine salales.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
Oh,
jinsi wewe
hallelujah.
ulivyo mkuu. Father, we love you. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Somebody help us, roho yangu. Let my soul sing in the morning, roho yangu. Jinsi wewe Bwana. Oh, yeah. Hallelujah. Father, we love you. Oh, roho yangu na kuimbie Bwana. Roho yangu,
Let my soul praise you.
jinsi wewe ulivyo. Mwambie Bwana, roho yangu na
Praise you, Lord.
Uko hapa asubuhi ya leo Bwana,
I praise you, Lord.
neema yako yanitosha,
I praise your name.
neema yako yanitosha Bwana, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha Bwana, hujawahi shindwa, hujawahi niacha.
Oh,
Wewe ni Bwana kwangu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
you are the Lord.
Oh, wewe ni Bwana, jinsi wewe ulivyo, jinsi wewe ulivyo.
How mighty great as you are.
Mwambie Bwana, wewe ni mkuu sana, hujawahi kushindwa Bwana. Tangaza asubuhi ya leo, mwambie Bwana, acha neema yako initoshe asubuhi ya leo. Wewe ni mwema kwangu Bwana, haleluya. Oh, yeah. Bwana vuta, vuta, nije niso sana kwako mti. Bwana vuta, vuta, nije nisoge kwa damu ya thamani. Mwokozi vuta, vuta, nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisoge kwa damu ya thamani. With a soft voice, somebody say, Bwana vuta, Bwana
Bwana vuta, vuta, nije nisoge sana kwako mtini.
Bwana vuta,
Bwana vuta, vuta, Futa